Selemani Mwalimu rasmi ni mnyama.
Ndio. Yeah, awali tulikuwa tukizungumza hapa, lakini pia ni move nzuri kwa Selemani Mwalimu kwenda Simba Sports. Ni move nzuri ya Selemani Mwalimu kwenda Simba, lakini pia sasa ameenda kuongeza idadi ya washambuliaji pale mbele kwa sababu Ateba ameondoka. Kwa hiyo kwenye safu ya ushambuliaji Selemani Mwalimu, Jonathan Sowah, Mashaka Mashaka, lakini pia Dese Mukwala, ushindani unaongezeka, lakini pia hii nafasi ni nafasi nzuri kwa Selemani Mwalimu kwa sababu michuano ya AFCON pia iko inakuja, lakini pia mchezaji unapopata nafasi kwenye timu kubwa kama Simba ambayo inaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na unapoweza kupata nafasi unajitengenezea mazingira mazuri kwa wewe kama mchezaji kwa upande wa national team pia kuweza kupata nafasi ya kuitwa, lakini pia vile vile kwenye soko zaidi kupandisha thamani yako. Na ukiangalia sajili ambazo zimefanywa na Simba ni sajili kabisa zinaonyesha kuna kitu wanahitaji kwenye ligi, lakini pia na kimataifa. So mimi naamini Mwalimu ni mchezaji mzuri na ataenda kuwashangaza wengi kama ambavyo alivyowashangaza wengi wakati yuko Fountain Gate kwa mkopo na mpaka kuweza kupata nafasi ya kwenda Wydad. Amecheza kombe la dunia la club na amekuwa Mtanzania pekee kuweka rekodi hiyo, na Simba imepata nafasi ya kuwa na mchezaji pekee ambaye amecheza kombe la dunia la club. So experience yake walau ndogo amepata akiwa na Wydad inaenda kuongeza kitu kwenye klabu ya Simba, na mimi naamini anaenda kufanya vizuri.
Tukiwa hapo hapo Simba, Somba, Fadlu Davids kocha wa Simba amesema bado kikosi chake kinahitaji mchezaji mmoja kwenye eneo la ushambuliaji ili kuweza kuweka utofauti hasa katika eneo la kumalizia. Inaonekana kwenye eneo la kumalizia pale kuna changamoto bado. Yes, tumsikie kocha kwanza tutarejea.
Sawa.
We're still looking for that one more X factor player, that creative player to give us that X factor in the final third. We came short last season in the big matches, in the final, the last match against Yanga, and we need that player. And we've had a lot of support from the president, Mo Dewji, and he's helped us tremendously with recruiting and along with Mels and the recruitment team. And the backing from the president has been fantastic. And to secure one big signing, the creative player, the player that's going to make the difference in the final third. The window's still open, so let's hope we can get this done, because we know it's a big step coming to Champions League. We know it's a big step trying to overtake Yanga this season. We saw how strong they are in the big matches, and we need that final X factor signing before the window closes.
Umemsikia kocha kuhusiana na uhitaji wa mchezaji mmoja eneo la umaliziaji pale, mshambuliaji. Yes.
Bwana, alichokisema Fadlu Davids ni kile ambacho yeye anakiona kwenye kikosi, kwa sababu yeye ndo anakaa na kikosi kwa muda mrefu, na tafsiri tu ya kile ambacho amesema kwamba yeye awe mwazi, bado anahitaji mchezaji mmoja ambaye anaweza akaweka utofauti katika eneo la umaliziaji. Lakini pia ameshukuru support yeye ambayo ameipata kutoka kwa Mo Dewji, lakini pia anaona bado kuna namna wenzao Yanga wanawazidi kwenye eneo hilo, mchezaji wa kufanya maamuzi. Sasa ukimsikiliza Fadlu inamaanisha kwamba bado Simba wanahitaji mtu kama huyu.
Yeah.
Na wakati uliopita Simba si dhambi kumtaja mara kwa mara endapo eneo lake linaguswa, mtu kama Chama ambaye alikuwa anaweka utofauti, kuna muda anaweza akafanya maamuzi kwenye mechi ngumu, umenielewa? Kwa hiyo Simba wana uhitaji mtu kama huyu, na ndio maana walihusishwa sana Simba kumuhitaji Feisal Salum Abdallah kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akaweka utofauti katika eneo la ushambuliaji. So wengi wasimuone Fadlu kama hariziki. Unajua watu wengine sasa, huyu kocha mbona kama haridhiki, ametaka wachezaji amepewa, ametaka wachezaji wengine ambao mpaka kuna wakati alikuwa amepewa.
Wampe basi na huyu anayemhitaji mshambuliaji.
Ya, sasa tusimhukumu sana kocha kwa kusema kwamba kama wengine wanavyodai kwamba haridhiki, kapewa kila aina ya wachezaji, lakini bado anahitaji mchezaji mwingine, anahitaji mchezaji mwingine ambaye anaweza akaweka tofauti. Wamsikilize, lakini pia kwa sababu bado wanao nafasi, na mimi naamini pia hata ujio wa Selemani Mwalimu unaweza ukaenda kuongeza kile ambacho yeye anachokihitaji. Kwa hiyo mimi naamini kwa Selemani Mwalimu anaweza akampa Kitu anachokihitaji Fadlu Davids hasa katika eneo la umaliziaji, japokuwa kunaonekana kama anahitaji namba 10 ambaye yuko very competent kuliko Ahoua.
Na miongoni mwa watu ambao wamezungumza baada ya kocha Fadlu kuzungumza ni Ally Kamwe, na hiki ndicho ambacho amezungumza.
Mbona umecheka kwanza?
Ndugu zangu, mnasikia makocha baadhi wanalalamika hapa kwamba timu hazikamiliki. Hao mnasikia? Ziko timu makocha wanalalamika kwamba tumefanya usajili ndio, lakini naona bado kila nikicheza mechi vitu havijakamilika, yani vitu havijaenea. Maana kocha pale kwa lugha nyingine anaomba hela nyingine ya usajili. Ndo kweli. Maana yake sisi Yanga tukisema kwamba tunataka Mzize aendelee kubakia kwenye klabu yetu, na Mzize anasema maslahi, tunagonga mlango. Bosi, kuna hili anasema liendelee hilo. Bosi, hapa kuna issue bwana. Hivi mjue nyie kuna kitu hamjafanya research vizuri. Kaangalieni ile squad ya Yanga iliyocheza mechi ya dabi ya mwisho tulioshinda goli 2. Naikumbuka ile timu? Goalkeeper Djigui Diarra. Yupo hayupo? Fullback Israel Patrick Mwenda, kijana wa Mabango. Yupo hayupo? Shadrack Kiboka yupo hayupo? Jobu yupo hayupo? Baka, Duke, Maxi, Mudathir, Mzize, Pacome, Dube. Hawa watu nafikiri tumewabakisha kwa kuwapa mapeasi hao. Hiyo squad mnafikiri imebaki hapa sisi kutikisa mti hivi ukashuka mapera tukawagea mapera haya kwendeni mkale. Ni pesa ndugu zanguni. Sisi bwana Yanga sasa hivi akili yetu inawaza tamasha letu. Hayo mengine wala hatunyimi usingizi. Sisi tunawaza pale wananchi wakija wakute burudani kubwa, muziki wa maana. Limenishtua kimpira. Sababu unajua mashabiki wanasema timu imeenea. Kocha anasema bado navuja. Sasa hilo jambo ni la kwao. Sisi tunasubiri kwenye tamasha. Tamasha likishaisha.